Mke na mume wanapooana, anayetakiwa ampikie mwenzake ni nani? Nataka jibu. Anayetakiwa ampikie mwenziwe ni nani? Anayetakiwa amfulie mwenziwe ni nani? Anayetakiwa afagie na kupiga deki nyumbani nani? Anayetakiwa kuchota maji nani? Anayetakiwa kupika chapati nani? Anayetakiwa kutandika kitanda nani? Mambo yote haya yenu nyinyi, Sheikh Sana, au sivyo? Ndio ada, hata kama watu ambao hawana dini, lakini wakikaa hapo nyumbani, mke ndo anaifanya mambo haya na mume naye afanya mambo gani? Ndio anasema Sheikh Hassan Ali hapo. Mume kwenda kuchakarika kuleta chakula, nguo, makazi mazuri, mtoto wa kike akiumwa, na yote ni yeye. Hata mko kwa mtoto wa kike awe tajiri, lakini yeye ndo atasimamia mambo yote. Lakini na wewe mama Sheghele, hivyo atakiwa umfanyie mumeo hapo ndani, kupika na kupakua, kutandika, kupika chapati nini. Ndio hayo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwa Ali na mwanawe Fatima, aligawa kazi. Kuna watu wanasema kwamba mambo yote yafanywe na mwanamume, mke kazi yake kuzaa tu. Waongo wakubwa. Sasa Mungu atakuwa na uadilifu gani? Uislamu utakuwa na uadilifu kweli? Akatafute yeye mume aje tena akupikie, aoshe vyombo, afagie. Haya mtu huyu atafanya. Ukitaka unyumba hupati. Ashachoka. Ashachoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kagawa kazi. Mambo ya ndani Fatima ni wewe ndio ya kupika, kuchota maji, kupiga deki na nini. Na mambo ya nje aliwe ndio ataleta chakula na nini. Lakini leo mambo yamebadilika. Zungurupindu, la juu limekuwa chini, la chini limekuwa juu.